Unanimaliza wewe, penzi lako limenikolia, sijiwezi darling, unayonipa sijazoea, sikuachi hani, napokuna mimi nataka, ongeza majuju mimi nakakata.
Karibu sana tu, una tour yako mpya, unafanya media tour ya kuhusu project yako mpya.
Yeah.
Ya kwa nini media tour na ujio mpya? Ulikaa muda mrefu, una mambo mengi ulipitia.
Yeah.
Ya nini kipya sasa?
Ah, ndio hivyo, kazi nimeanza upya na natengeneza album na mpaka sasa hivi na nyimbo kama 10 na ningependa sana sababu nimekaa muda mrefu sana kimya bila kutoa kazi yoyote. Kwa hiyo ni kama zawadi kwa mashabiki wangu. Kwa hiyo niko busy sana kumalizia malizia touches za mwisho za album. Lakini pia tumeanza na Unanimaliza na imepokelewa vizuri sana na kuna mambo ya videos, yani ni back to back.
Yeah.
Huu mwaka mzima nitakuwa back to back sababu na nyimbo za kutosha sana. Na bado naendelea kurekodi.
Okay.
Yes.
Upo karibu sana na WCB na sasa pia na Diamond.
Yes.
Nini kipo karibu yenu na nini kimeunganisha na kuna chochote kinakuja?
Niko karibu nao sana kikazi na Wasafi.com iko chini ya Diamond na ni Wasafi as a whole, yani ni kampuni. Kwa hiyo mimi kazi zangu zote zitakuwa zinauzwa Wasafi.com. Kwa hiyo niko pale chini ya kazi zangu zote ziko chini ya Wasafi.com. Niko chini ya Wasafi.com. Sio Wasafi as Wasafi WCB.
WCB
Yes, lakini Wasafi.com ndio Wasafi.
ya ndio Wasafi wale.
Ndio Wasafi, yes. Kwa hiyo nyimbo zangu zitakuwa zinauzwa kupitia Wasafi.com. Kwa hiyo nimesaini nao mkataba pale na niko chini ya Wasafi.com kiupande wa mauzo ya kazi zangu, yes.
Kwa hiyo wao wanasimamia kila kitu kwa upande wa muziki wa Ray C sasa hivi.
Yeah, promotions na nini kwa upande wa Wasafi.com. Wasafi.com, unajua pale kuna Wasafi.com, kuna hivi, kuna hivi, yeah.
Yeah, WCB ya.
Yeah, kwa hiyo Wasafi.com ndio wamenisaidia sana upande wa promotion.
Okay. Na wataendelea kukusimamia hivyo kwa project zote zinazokuja, si ndio unamaanisha hivyo?
Yes. Of course, meaning inamaanisha kwamba kazi yangu yoyote ambayo itatoka mpya itatoka kwanza Wasafi.com.
Okay.
Kama ilivyotoka Unanimaliza.
Yeah.
Unanimaliza imeanza kuchezwa imeanza kuuzwa Wasafi.com. Kwa hiyo ni kama ni sasa hivi unajua muziki biashara.
Yeah, sure.
Sasa hivi ukitaka kuuza single unauza. Kwa hiyo mimi kazi zangu zote lazima nizipitishe pale.
Okay.
Yes.
Connection ilikuwaje mpaka mkaanza sasa kufanya? Kwa sababu unajua labda ulimfuata, ilikuwaje?
Hapana, sio mimi tu, wasanii wengi sana wamesign na Wasafi.com.
Okay.
Kwa hiyo ni njia moja au nyingine ya kuweza kuuza kazi zetu na kuweza kupata faida kidogo.
Like,
Maana zamani tulikuwa tunapeleka tu kwenye maredio zinapigwa, msanii unaweza kukata mwaka hujapata show. Lakini sasa hivi hata audio yenyewe ni biashara.
sasa hivi wewe kwa upande wa Wasafi umeonekana kwamba upo sana.
Yeah.
Yeah, yani upo karibu zaidi, yani tofauti na wasanii wengine ambao unasema kama wamesign kwenye muziki nini na nini. Lakini pia kama unavyosema kwenye swala la promotion na kusaidia kwa namna fulani labda na pia watasimamia kazi zote. Yani mahusiano yenu nataka nijue kiundani zaidi yakoje kwenye muziki wako kwa ujumla na hii comeback yako mpya.
Mimi kama nimesign ringtone company yoyote, ina maana lazima niwe active. Active meaning unajua kwenye page yangu kama sasa hivi unaona Instagram narusha wasafi.com, wasafi.com, wasafi.com. Pale ni kwangu mimi na gain na wao pia wana gain. Ina maana kwamba tuko katika mkataba. Kwa hiyo unapopeleka nyimbo alafu haufanyii upromote ufanye nini, ina maana ni huwajulishi mashabiki kitu gani. Kwa hiyo mimi unaonekana labda niko sana kwa sababu mara nyingi sana download my song naenda wasafi.com. Sababu muziki ni biashara. Kwa hiyo najaribu kupush upande wangu na wao wanapush upande wao.
Yeah.
Lakini mwisho wa siku kazi yangu mimi ni kujulisha mashabiki nini nafanya pale wasafi.com na nauza kazi zangu. Kwa hiyo ndio maana unaona mara nyingi na post ya.
Yeah. Huenda ukaribu pia tutegemee project nyingi zaidi ambazo zitawashirikisha pia wasanii wa Wasafi ikiwemo pamoja na Diamond mwenyewe.
Hivyo siwezi kuongelea sasa hivi.
Lakini huenda vikatokea kwa sababu ukaribu wenu pia unaweza ukazaa mambo yote yanaweza kutokea.
Inaweza ikatokea. Mimi mwenyewe napenda nyimbo za Diamond, namkubali sana, msanii mkubwa sana.
Okay.
Kwa hiyo ningefurahi sana kupata featuring naye pamoja.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi pia una nyimbo zako nyingi zina project pale kwa Lizer. Umewahi kufanya project yote kwa Lizer pale?
Baadhi ya nyimbo, albamu yangu ina production tofauti tofauti.
Producer wa WCB.
Kuna yeah, Liza yupo, kuna nyimbo ambazo nafanya pale, kuna nyimbo ambazo nimefanya kwa Abidad, kuna nyimbo ambazo nimefanya kwa Jobanjo, production tofauti. Nimejaribu kupata ladha tofauti tofauti.
Okay.
Kuna mpaka taarabu.
Yeah.
Kwa hiyo ni just different producers kwenye album.
Naitisha sana.
Yeah.
Okay. Kabla hujatoka kwenye studio kwa Liza, kuna issue fulani ilitokea hivi karibuni ya kuna msanii mchanga anaitwa PK P,
Ah, siwezi ongea hizo vitu.
Huwezi ongea kabisa.
Siwezi, hazinihusu mimi.
Lakini unamfahamu.
Simjui.
Okay. Kwa hiyo labda aliongea uongo kwa sababu haikuhusu.
Ah, hiyo hainihusu bwana.
Zungumzie kwa upande wa Tanzania pia walikuwa bega kwa bega na wewe katika namna mbalimbali kuweza kukomboa kule ulikokuwepo kule ambako umesema hutaki kuongelea sana.
Yes. Yeah. Yeah.
Yeah, ambako tuseme uliyumba kwa namna moja nyingine na Watanzania wamekuwa bega kwa bega ni kila hatua, yani ukirudi Ray C come back sijui yani ya umeona una hali kabisa, yani watu una potential kiasi gani kwa watu, ni ile unavyoona jinsi potential iko potential yako kwa watu.
Yes. Yes, sana. Come back. I love my fans. Ni kubwa sana. Yaani kwanza mimi hata sio potential, yaani ni kwamba kuna familia ambayo nilitengeneza mimi bila kujijua. Mimi najua familia yangu ya nyumbani. Ya mama, baba, kaka, dada, cousins. Lakini kwa familia nyingine ambayo nilitengeneza mpya ya mashabiki zangu kupitia mziki wangu. Yaani mziki wangu ulitengeneza familia moja ambayo sikutegemea kwamba itakuwa kubwa kiasi hicho na nitapata support. Unajua wengi tunaamini familia na watu wa karibu, lakini watu wangu wa karibu pia ni mashabiki. Mashabiki hawajawahi kuniacha. Yaani wa mashabiki wenye mapenzi ya ukweli. Na ndio maana hata nimetoa Umenimaliza, imepokelewa mpaka mimi mwenyewe sijategemea. Ukiangalia downloads za siku moja amazing, yani unashangaa unasema hivi kweli watu walikuwa wanasubiria wana kiu hivi. Kwa hiyo inanipa nguvu sana na bila mimi, bila mashabiki mimi sio kitu. Na mimi nafanya kazi zangu ili mashabiki wafurahi. Wakifurahi na mimi pia nafurahi. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Okay. Una chochote kwa mashabiki kwa namna moja?
Nawapenda, na mnajua nawapenda. Na hii yote hii bidii imenitia nguvu.